Bado sijasahau ile siku ambayo uliondoka kwenye uso wa dunia. Ni ile siku ambayo ulitimiza agizo la Muumba wetu, ukalala usingizi ambao hauna ndoto tena. Ni ule usingizi mzito uitwao kifo, usingizi wa milele ambao kila aliyezaliwa na mwanamke atalala tu. Ndio siku ambayo nilipoteza rafiki yangu wa kweli maishani mwangu. Siku zimetukimbia sana, nimebaki na kumbukumbu zako na leo nimekukumbuka tena. Hakuna tena anayeniita lile jina ambalo ulikuwa unaniita. Kwenu kulikuwa kama kwetu na kwetu kulikuwa kama kwenu. Nina mengi ya kukuambia rafiki yangu wa kweli. Mama yako ambaye alikuwa mama yangu pia bado yupo hospitali akipigania uhai wake. Madaktari wanasema tuongeze dua juu yake. Baba yako ambaye alikuwa kama baba yangu amekwenda mbali. Maumivu ya kumuuguza mkewe ambaye ni mama yako ameshindwa kuvumilia kabisa. Mwili mzima unanukia madeni, hivyo amekwenda mbali sana. Najua unashangaa kukutana na mdogo wako Christopher huko, naye tulimuuguza sana, amefika huko mapema. Ni kwa ajili ya umaskini uliotawala nyumbani. Tulijitahidi sana lakini hatukuweza. Mdogo wako Julieti ndoto zake za kuwa daktari bingwa zimezima ghafla. Alikutana na yule muhuni wa mtaa wa pili, akampatia mimba na kumtelekeza. Ameishia kidato cha pili tu. Rafiki yangu, tokea uondoke bado hakuna tofauti ya maisha yaliyotokea. Bado tunaishi kwa mama Salvatori. Kodi ya pango bado tunaendelea kuihangaikia. Dunia inatufunza mengi ambayo hatukuwahi kuyawaza kabisa. Nikuambie kuhusu rafiki yetu Onesimo. Onesimo amekwenda upande mwingine wa dunia, upande ambao unafanya tusimuone tena. Alipewa kesi ya udhururaji, lakini akahukumiwa miaka 30 kwa kesi ya ubakaji. Nguvu ya pesa kwa yule kigogo imempeleka dunia mbaya ambayo hatukuwahi kuiota. Tunaumia sana. Mwenyewe wakati nakwambia haya bado maisha sio mazuri, lakini tunashukuru kwa zawadi kubwa ya uzima na tunaamini zaidi kwenye kesho yetu. Kila nikikumbuka yale maneno yako rafiki yangu, nazidisha juhudi, japo muda mwingine juhudi hazituoneshi ukaribu wa mafanikio. Ni vile hatuamini kwenye kuuza imani kisa mafanikio. Rafiki yangu, naomba niishie hapa. Nina maumivu makali, ila nakumbuka maneno yako ulisema, tusikate tamaa kwa sababu mara zote dunia haiwapendi watu wanaokata tamaa. Naishi sana kwenye maneno yako. Endelea kupumzika kwa amani, rafiki wa kweli Musa. Mimi ni Joel Magese, makala hii imeandikwa na Xavi Junior Hernandez.
Basi tutaonana tena tena tena.